Wa idara ya upelelezi wa jinai DCI katika mji wa Kisii na kuhojiwa huku akisubiri kufikishwa mahakamani. Onyonka ameshtakiwa kwa tuhuma za uchochezi. Kukamatwa kwa mbunge huyo kunakuja kufuatia agizo lililotolewa na mkurugenzi wa mashtaka ya umma DPP Noordin Haji hapo jana. Hii hapa taarifa ya mwanahabari wetu Kevin Phillips.
Watu wetu waliuawa kule Eldoret, watu wetu waliuawa West Pokot. Hatujasahau, tutakusamea, lakini wakati huu ukigusa Mkisii hata mmoja utaweza kuja hapa Kisii.
Ni matamshi yaliyozua hisia mseto humu nchini kwa kuhusishwa na machafuko ya uchaguzi wa mwaka 2007 ambapo jamii fulani zililengwa na kuzua vita vilivyopelekea Wakenya wengi kupoteza maisha yao. Matamshi haya yanaonekana kuwa ni jibu la matamshi yaliyotolewa na seneta wa Meru Mithika Linturi kwenye mkutano wa naibu wa rais William Ruto mjini Eldoret Jumamosi tarehe 8 mwaka huu.
Ni kwamba maneno yale mlio nayo hapa muweze kuondoa. Wewe nini? Hatuwezi kuwa tunasimama na William tukiwa kule Mount Kenya na Meru, alafu kuna wengine hapa hawasikii, hawaungani na yeye.
Katika barua ya Inspekta Jenerali Hilary Mutyambai, Haji aliagiza kwamba uchunguzi uanze mara moja kuhusiana na video ambapo Onyonka alinaswa akitoa matamshi yanayodaiwa kuwa kinyume na sheria. Huku bwana Onyonka akiwa mikononi mwa makachero wa DCI, seneta wa Meru naye ameachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 2 na kuamrishwa kuripoti katika ofisi za wapelelezi wa makosa ya jinai mara moja kila
Tu. Kampuni ya Optiven linatoa suluhisho la uwekezaji kwa kutoa makazi ya haraka. Kwenye tukio lililofanyika katika kaunti ya Kiambu, watu wawili waliibuka washindi wa hati miliki na gari la kifahari. Kulingana na sensa ya watu na makazi nchini Kenya ya mwaka 2019, ni asilimia 15 pekee ya Wakenya wanamiliki nyumba. Mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Optiven, George Wachiuri, amesema kuna haja ya vijana kujitosa kwenye uwekezaji hasa katika mambo ya umiliki wa nyumba za kibinafsi wakiwa bado wadogo.
4.33 million people, they are living in the apartments, and the 3.2 million people, they are renting. That means these people who are renting apartments, they have a goal, they have a vision to have their own property, and that's where Optiven comes in.
Kulingana na uchanganuzi wa soko la umiliki huo wa nyumba wa mwaka 2021, Wakenya wanatarajiwa kupunguza gharama kwa kununua nyumba badala ya kupangisha, jambo ambalo kwa mwonekano mkubwa limechochewa na janga la korona ambalo limeharibu uchumi.
It's very embarrassing, George Wachiuri talking here, that all real estate companies in Kenya, all developers, we are only able to house 15.5% of our people according to